Ambayo tunaenda kumuuliza Mwalimu Kitiga na ataenda kutujibu hapa live kabisa kwenye Samauvet Media. Wewe ambaye bado ni mgeni, tunaomba uendelee kusubscribe, bonyeza alama kengele uwe wa kwanza kupata notification au taarifa kila tunapoweka video mpya. Mwalimu Kitiga, tuna maswali matatu ya kukuuliza, uko tayari kuyajibu? Swali la kwanza linasema, kama ungepewa mamlaka leo, ni barabara ipi ungejenga kwanza katika wilaya ya Mufindi na kwa nini?
Swali zuri na nashukuru. Barabara ambazo ningejenga kwa sasa, hata ukiniambia baadaye usiku saa 9 usiku, saa 8 usiku ukiniamsha, nitakwambia nitajenga barabara za kimkakati ambazo zinaunganisha wilaya yote na zinafanya mji wa Mafinga ukue kwa kasi na hivyo kuongeza mapato ambayo kwa vyovyote automatically utajenga halmashauri ya wilaya ya Mufindi yenye majimbo mawili ya Mufindi Kusini na Mufindi Kaskazini. Ni zipi hizo? Barabara ya kutoka Mlimba, sorry, kutoka Kinyanambo Mafinga mpaka Mlimba kupitia Usokami na Mapanda. Na nitajenga kwa kiwango cha lami. Nitapambana, niko tayari hizo zingine zote niziache. Barabara ya kutoka Mafinga mpaka Mgololo, ambako kule Mgololo ninaunganisha na reli ya Tazara. Kwa mimi Mufindi ningekuwa na bandari kavu pale Mgololo, kwamba watu wote badala ya kwenda Dar es Salaam, trucks zote zingekuwa zinashuka Mgololo, zinaleta mali za kutoka Dar es Salaam bandarini, zishuka gari, zishuka vitu gani, vingeletwa hapa. Ningejenga barabara ya tatu ya kutoka Mafinga mpaka Sadani, mpaka Mbarali, Madibira. Ningeenda kuunganisha na ile barabara ya lami ya Rujewa ambako wenzetu tayari wamekamilisha. Kwa nini? Hii barabara pia ni ya kimkakati. Huku kuna mbuga, huku ni mpakani mwa mbuga ya Ruaha huku. Huku kuna mchele adimu bonde la Usangu. Kwa hiyo barabara hii ingesaidia kuleta mchele hapa. Wananchi wa Mafinga ambao wako wengi na hawana mashamba ya mpunga wala mchele, ningelisha hapa, tungepata fedha. Wale wanaoleta mchele hapa wangelipa kodi, wangelala kwenye magesti, wangelala kwenye mahoteli yetu. Lakini barabara nyingine ningejenga barabara ya kutoka Mafinga mpaka Nyololo kupita Sawala na Kibao. Ni kwa nini? Kwa sababu hapo katikati ndo eneo lenye zao adimu la chai, ambapo sisi Mufindi nadhani kwa East Africa ni miongoni mwa maeneo ambayo yanazalisha chai bora kabisa. Kwa hiyo ningejenga hivyo ili kurahisisha usafirishaji wa zao hili la chai, bidhaa zinazotokana na zao la chai. Lakini kama haitoshi, kurahisisha maisha ya watu kuingiliana na mjini. Kuna wafanyakazi wengi wamejaa huko. Kwa hiyo watahitaji kuja mjini waje wafanye shopping. Na maana yake nini? Hapa mjini Mafinga ingekuwa ni kama kitovu, ingekuwa ni metropolitan, ingekuwa ni metropolitan center. Ingekuwa ni kitovu cha wilaya ya Mufindi, kwamba hapa pangekuwa na mashowroom, hapa pangekuwa na viwanda vya bidhaa za viwandani, sabuni, sijui nini, soda, maji, kila kitu yani vingekuwa vinapatikana hapa. Hapa ingekuwa ni business center. Hapa isingekuwa sehemu ya kulima vinyungu, kwa sababu watu wangekuja hapa. Humu mote unamuona humu kungekuwa na majumba ya kifahari. Watu wanakuja wanalala, wanachill, wanarudi tena, wanakesha weekend, wanarudi huko. Mimi ningefanya hivyo.
Okay, na kipi ambacho serikali imekosea waziwazi kwenye miundombinu?
Kipaumbele imekuwa ikichukulia poa tu. Miundombinu imekuwa ikiona kama ni kelele tu. Yaani unakuta mtu anasema kwa kweli kipaumbele mwaka huu tunataka kujenga shule 5. Wanasahau kwamba ukijenga miundombinu bora ya barabara, watu wakalima, wakauza, wakasafirisha mazao yao, shule wanaweza kujenga wenyewe bila bajeti ya serikali. Kwa hiyo hii ni kuchukulia poa. Hawaweki kipaumbele kwamba miundombinu ni kipaumbele cha kwanza kwenye maendeleo.
Okay, na mwisho kabisa kwa sentensi moja tu, Tanzania ya leo iko mbele ya kipindi cha Magufuli au ipo nyuma?
Pale pale nilipokugusisha muda ule, kwa sababu ya uhaba wa mifumo, ubovu wa mfumo unaotusaidia kujitathmini.
Tanzania hapa ilipo haieleweki, iko mbele, iko nyuma au yani ni kwa sababu hatuna mfumo unaotuongoza kujitathmini.
Okay.
Naam.
Naam. Tunakushukuru sana wewe mtazamaji wetu wa Samauvet Media. Leo katika kipindi chetu cha The Connect tulikuwa na Mwalimu Kitiga, lakini tukiwa tukiangazia masuala mbalimbali yanayohusu miundombinu, lakini pia tukiwa katika kumbukizi ya kifo cha hayati John Pombe Magufuli. Na katika maadhimisho hayo ya miaka 5 ya kifo chake tumekuwa na mjadala mkubwa kabisa wa kihistoria, lakini pia mjadala unaohusu miundombinu na maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo wewe ambaye ni mgeni kwenye channel yetu, tunaomba usubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video mbalimbali kama hizi wakati mwingine. Tunakushukuru sana, lakini pia Mwalimu Kitiga tunaomba uwaage watazamaji wetu kwa kuambia neno moja. Karibu sana.
Naam, wakati tunahitimisha kipindi, kwanza nikushukuru Samauvet Media, tumekuwa tukishirikiana pamoja mara kwa mara na in fact nisije nikasahau, mmekuwa mkisaidia sana kukuza uelewa na upashaji wa habari wilaya ya Mufindi kwa kiwango kikubwa. Hiyo ni washukuru sana. Lakini la pili, wakati tunahitimisha ni